Kwanza awali ya yote, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha salama na tumepoteza. Kupoteza ni sehemu ya mpira, sio? Kwa tumepoteza, lakini kwa nini tulipoteza? Mimi kama mwalimu na technical bench yangu tumeona, nishasema toka awali kabisa kwamba tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wenye ubora. Sasa tuna wachezaji ambao wana viwango vizuri, mkifanya makosa ya kurudia watawaadhibu. Kwa hiyo vijana wangu wamefanya makosa ya kurudia kwenye eneo la defense line, tumeadhibiwa. Kwa hiyo nakubali yale, lakini mwisho wa yote hili limeshakwisha. Tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba haya mapungufu yote ambayo yamejitokea katika mchezo wa leo tunaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba si wakati mwingine tunacheza timu yenye wachezaji bora kama haya, basi makosa kama hayo yasijirudie ili tuogope kuadhibiwa.
Kocha Juma, kutoka kwa Makambo ilipunguza nini kiufundi katika mpango kazi wako?
Naam. Ni kweli Makambo ni kati ya stroke yangu nilikuwa nawategemea, lakini amepata tatizo ndani ya dakika 5-10. Kwa hiyo utaona kabisa ile game plan yangu yote ilichafuka, kwa hiyo ikabidi tubadilishe tena. Lakini yote kwa yote ni kwamba na wachezaji wengine ambao wamekuja wakacheza wakafanya vizuri mpaka dakika 90. Lakini nikubali kabisa, niwapongeze Simba, wamecheza vizuri, wametumia nafasi ambazo sisi kwa defense yangu walifanya makosa ya kurudia na kwa ubora wa wachezaji wao wakatuhukumu. Kwa hiyo nalikubali.
Mwalimu, ushindani umeonaje, lakini pia umeridhika na performance ya vijana wako?
Sio mbaya the way tulivyotoka na timu tuliyocheza nayo. Mimi naamini kabisa katika kile ambacho tunafundishana kuna vitu ambavyo nimeviona mimi na technical bench yangu tunaenda kufanyia kazi katika mazoezi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo ijayo.
Mwalimu, umedumu kwa muda kidogo pale Namungo. Pengine sasa tunaweza tukaona msimu huu mkifanya tofauti, mkiingia hata tano bora, kwa sababu kwenye ligi mmeshadumu.
Ndio lengo letu, ndio lengo letu. Siku zote timu yoyote ile inaingia mashindano lazima iwe na malengo yenu. Malengo yetu ni kufanya vizuri na kushika nafasi nzuri za juu katika ligi hii. Kwa hiyo leo ni mechi yetu ya tatu katika mechi tatu, mechi tatu maana kwamba ni point 9, point 9 tuna point 4. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tumeteleza. Kwa hiyo
Unaliona hili la kufika kwenye nafasi ya 4 ya 3 kwenye ligi kwenye timu hizi?
kwa sababu timu yoyote ile unapoingia kwenye mashindano uwe na malengo yako. Na malengo yetu sisi ni kufanya vizuri kwenye ligi ili kupata nafasi iliyo nzuri zaidi. Hilo halipingiki. Mtu yoyote kwenye ligi lazima aingie kushindana. Hakuna kutembea huko. Kwa hiyo tumejipanga kuja kushindana. Haya matokeo ya leo ni sehemu ya mchezo, tunaenda kujipanga jinsi gani ya kufanya vizuri katika mchezo ujao.
Asante.
Mchezo gani wa Simba leo tuvuruga? Sasa kwani zege hii?
Alionyesha mchezo mgumu. Kwa maana anaonyesha mchezo mgumu, yani anachomaanisha.
Mchezo mgumu.
Alowachanganya.
Mechi ilikuwa ngumu yote kwa sababu timu yote ya Simba ilicheza kama timu, walicheza vizuri. Kwa hiyo na sisi tulienda kupambana nao.
Ndio.
Kikubwa na kwamba tumejifunza, kuna vitu ambavyo tumejifunza kule. Kuna young players ambao nao kwenye timu yangu wameona kwamba mnapocheza na wachezaji wakubwa wanatakiwa mcheze vipi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni funzo kwa wale vijana wangu, naamini kabisa next time tutafanya vizuri.
Uliwahi kuwa na kocha Selemani Matola pale, leo umekuwa against ya uko Namungo, yeye yuko Simba. Kuna tofauti umeiona?
Tofauti ipo, kwa Simba bila na Mungu. Asalamu alaykum.